Iko sawa.
So maanake wana wa kuasi sio waamini, ni wasioamini. Sasa anasema namba 7, basi msishirikiane nao. Namba 8, kwa maana zamani nyinyi mlikuwa kiza. So mtu kabla ya imani alikuwa nini?
Giza.
Giza. Bali sasa mumekuwa nuru katika Bwana. So anajaribu kuonyesha kwamba aliyowataja kama wana wa uasi sio waamini. Haleluya.
Amen, amen.
Enendeni kama watoto wa nuru. So kuna namna ambavyo mwamini anafaa afanye nini? Aenende. Asienende kama mtu wa kizani. Zamani mlikuwa kiza, sasa mmekuwa nuru. So kiongozi anafaa ajue haya mambo, ajue namna ya kuenenda. Maana kiongozi mara nyingi unakuwa kama kioo cha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unasomeka na wengine. Je, wanakusomaje? Wanakuonaje? So anasema namba 9, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyo saa ya kiza, bali muyakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Haleluya. Kuna mambo hata kuyanena ni aibu kweli. First John chapter 1 verse 5 mpaka 7. Yohana wa kwanza 1:5 mpaka 7. Anaweza kutusomea?
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 kuanzia mstari wa 5.
Mpaka 7.
Sema na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Haleluya. So tunahitaji kuenenda nuruni, maanake ni kutembea katika upendo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kuenenda katika upendo. Kuenenda katika upendo maanake ni katikati ya ndugu kwa ndugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kama ukienenda ukiwa na ugomvi na waamini wengine, inaonyesha kwamba huwapendi. Na kama huwapendi maanake humpendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 4:2. Yakobo 4:2.
Yakobo 4 mstari wa 2. Anasema mwatamani wala hamna kitu,
Mwatamani wala hamna kitu.
mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Kwa kuwa hamuombi. So Yakobo alitumia swali linakuja kwamba Yakobo alikuwa anaongelea nini? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Alikuwa anamaanisha nini? Kumbuka hii ni wanaandikiwa na akina nani? Watu walioko kanisani, si ndio? Watu ambao wameamini tayari, watu ambao wamekaliwa na Roho, watu ambao wameokoka. So kwa nini anawaambia kwamba mwatamani wala hampati kitu, mwaua? Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. So Yakobo alikuwa anamaanisha nini? Maswali kama hayo tunajiuliza. Kwanza kumbuka kwamba katika muktadha Yakobo alitumia neno kuua kama lugha ya picha. Nafikiri tulizungumza wakati uliopita. Ili neno sio anasema hivi, acha nirudie kusoma. Anasema hivi, mwatamani wala hamna kitu, mwaua. Mwaua.
Mwaua. So Yakobo anatumia neno kuua kama lugha ya picha kurejelea mwenendo wa chuki. Maana si kuua physically. Hakuwa anazungumzia kuua physically. Anatumia neno kuua kama lugha ya picha kuongelea ama kurejelea mwenendo wa chuki, wivu, matendo mabaya na yafananayo na hayo. Yaani anatumia neno mwaua akirejelea ama akiongelea chuki, wivu na matendo mabaya ambayo yanafanana na mambo kama hayo. Vitina, vitu kama hizo. Haya matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe tu makini kujifunza. Haleluya.
Amen, amen.
So neno mwaua si alitumii kama kuua kwa kweli physically. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Si kuua kwa kweli physically. Lakini anatumia kama lugha ya picha. Anatumia kama lugha ya picha. So mtu anayeona wivu, chuki, viti na mambo kama haya ni sawa na mtu ambaye anafanya nini? Anaua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ambiwa unaua wengine. So hebu nikuulize, Roho Mtakatifu akikwambia wewe unaua wengine, ni nini kinafaa kikuja kwa akili yako?
Chuki, wivu, fitina.
Chuki, makomvi, mapikano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So usianze kujiuliza na nimeuaje mimi? Jua tu anataka uwe umejifunza ili uelewe nini ambacho anaongelea. So pia kuna neno tamaa. Kuna neno tamaa. Anasema mwatamani. Mwatamani. Hilo neno mwatamani, tamaa. Hili neno limetafsiriwa kutoka katika neno ambalo linamaanisha kuona shauku ya kitu. Kuona shauku ya kitu. Tamaa, mwatamani. Lilitafsiriwa kutoka katika neno ambalo linamaanisha kuona shauku ya kitu. Kuona shauku ya kitu. Kuona shauku ya kitu. Mstari wa pili wa Yakobo 4 unasemaje?
Mwatamani
Umeelewa neno mwatamani
wala hamna kitu.
wala hamna kitu. Ehe.
Anasema mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Kwa hamuombi. So mwatamani. Mwatamani lina maana ya kuona shauku ya kitu. So hilo neno mwatamani sawa na kuwa na shauku. Haleluya.
Hallelujah.
Shauku kuelekea kitu fulani. Kuelekea kitu fulani. So kuna kitu hapa nataka tuone. Jambo la kuzingatia ni kwamba tafsiri ya Kiswahili hapa kwenye tunasoma, tafsiri ya Kiswahili ya Swahili Union Version inasema kuna neno kuona wivu. Unaweza ona neno kuona wivu? Yaani kuna hilo neno, kuna neno inasemaje? Inasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Umeona neno mwaona wivu? KJV ametumia neno gani? KJV ametumia neno gani mwaona wivu?
Nasema
2 Yakobo 4:2.
yote inasema you lust and have not, you kill and desire to have desire.
Hilo neno desire.
Sasa ona, Kiswahili wametumia neno wivu, si ndio? Alafu KJV wametumia neno Desire.
Desire.
Desire. Eh?
Desire ni kama kutamani.
KJV inasema you lust and have not. You kill
And desire to have.
and desire to have and cannot obtain.
Cannot
You fight and war, yet you have not, because you ask not. So, hebu tuangalie hili neno. Neno desire kwa Kiswahili ni?
Ndio hiyo kuona wivu. Imetafsiriwa kama kuona wivu.
Kuona wivu. Desire. Na neno tamaa, mwatamani,
Imetafsiriwa kama lust.
Lust. Hebu tusomee tena namba 2 kwa Kiswahili.
Inasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi.
Mwatamani wala hamna kitu. Kwa kuwa hamuombi. Kwa kuwa hawafanyi nini? Hawaombi. Turudi tu hapo kwa Yakobo 4:2. Hii Yakobo 4:2 itaeleweka vizuri kwamba mnachukia, mnakombana, mnaona wivu na kutamani sana. Manake mnadhihirisha kile ambacho hakipo au ni kinyume na asili yenu. Yaani kile mnadhihirisha si kile ambacho kiko ndani yenu. Maana mlipokea asili ya Mungu. Haleluya. So mnachukia, mnakombana, mna wivu na kutamani sana. Manake mnadhihirisha kile ambacho hakipo au mnachodhihirisha ni kinyume na asili yenu. Ni kama kuika. Ukiika kubweka kama umbwa haina maana wewe ni umbwa na hakuna siku utakuwa umbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Tembea nje ya asili yako.
Unakuwa tu unatembea nje ya asili ya ubinadamu. Unajaribu kuika kuwa umbwa. So Yakobo anawaambia kwamba namna ambavyo wanaenenda kama watu ambao, yani wanaenenda nje ya asili yao. Na hakika waamini wengi wanaenenda hivi kabisa. So kwa maneno mengine Yakobo anaelezea kwamba mwenendo wao wa chuki, wivu, Paulo huwa anaita nyingine husuta, na kila tendo baya kwa mmoja na mwingine sio asili yao. Kwa maneno mengine Yakobo anaelezea kwamba mwenendo wao wa chuki, husuta, wivu na kila tendo baya kwa mmoja na mwingine sio asili yao. Yaani kile Yakobo anawafundisha kwamba huu mwenendo si asili yenu. Huu mwenendo sio asili yao. So mwenendo wa chuki, mtu akiwa na chuki kanisani, hiyo chuki inaelekea wapi? Kwa mwingine, si ndio? Si ndio jameni?
Yeah.
Ukiwa na chuki sinaelekea kwa mwingine. Usuta, wivu, Katikati ya ndugu. Mnachukiana, mnaoneana wivu, viti na katikati yenu. So Yakobo anafundisha, anasema hiyo sio asili yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
So Yakobo anajaribu kufundisha kwamba muamini ni kiumbe kipya, hana uwezo wa kuchukia. Muamini ni kiumbe kipya, hana uwezo wa kuchukia. Hana uwezo wa kuchukia. Muamini ni kiumbe kipya, hana uwezo wa kuchukia. Hana uwezo wa kutembea katika wivu, usuta na mambo kama hayo, kwa sababu ameumbwa na Mungu kama mwema na kamili. Na kamili. Narudia, muamini ni kiumbe kipya, namna Yakobo anafundisha, hana uwezo wa kuchukia, hana uwezo wa kutembea katika wivu, usuda na mambo kama hayo, kwa sababu ameumbwa na Mungu kama mwema na kamili. Hauna huo uwezo kwa sababu sio asili yako. Hana uwezo wa kuchukia, kutembea katika wivu, usuda na mambo kama hayo, kwa sababu umeumbwa na Mungu kama mwema na kamili. Yakobo 1:18. Yakobo 1:18, kama tunaweza tukasomewa.
Yakobo 1 mstari wa 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi
Alituzaa sisi kwa neno la kweli,
kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Yes. So tumesaliwa na nani? Na Mungu. Hatuna mapungufu katika kusaliwa kwetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapungufu ni kwenye akili zetu ambazo zinahitaji elimu. So unapochagua kutoishi katika uhalisia wa utambulisho na asili yako katika Kristo, unatenda nje ya kile Mungu amekusudia. Unatenda nje na mapenzi ya Mungu. Unapochagua kutoishi katika uhalisia wa utambulisho na asili yako katika Kristo Yesu, unakuwa unatenda nje ya Kristo. Mwamini anapokuwa amechagua kutoishi katika uhalisia wake ama uhalisia wa utambulisho na asili yake katika Kristo, anatenda nje. Unakuwa unatenda nje ya mapenzi ya Mungu, unafanya mambo nje ya asili yako. Kumbuka Paulo anasema kwamba mfuateni Mungu kama watoto wanao. Umesoma Yakobo 1:18, soma mpaka 25.
Yakobo 1 mstari wa 19. Anasema hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika. Anasema kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Na watu wengi si unajua wanafanya mambo kwa hasira, si ndio?
Anasema kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzindio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Sema lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Sema kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji.
bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
So unapokuwa unasoma neno la Mungu unajiona? Ha? So unapokuwa unasoma neno la Mungu unajiona? So neno la Mungu ni sawa na nini? Na kioo. So inamaanisha unapokuwa umetoka pale kwenye tarasa, unafaa utende ulichofanya nini? Ulichokisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kutenda nje, maana neno la Mungu aliruhusu vitendo vibaya. Neno la Mungu ali-encourage watu kutembea vile wanavyotaka, vile wanavyojisikia, si ndio? So ukitembea hivyo manake wewe si mtendaji wa nini? Wa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So hii ni kitu ambacho pia Paulo amekielezea kama mwili kutamani ukishindana na roho. Unakuta hayo, hii mambo ya matendo mabaya haya. Ndio hicho Paulo anaongelea kama mwili kutamani ukishindana na roho. Wagalatia 5:15 mpaka 18.
Galatia 5 mstari wa 15 anasema, lakini mkiumana na kulana,
Lakini mkiumana na kulana.
angalieni msije mkaangamizana.
So waamini wanaweza wakafanyaje?
Kulana na
Mstari wa 16, enendeni kwa Roho.
Basi nasema enendeni kwa roho. Kuenenda, enendeni kwa roho. Sisi tunajifunza hapa kwenye somo la ubatizo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Watu kuruhusu roho kuweza kumanifest katika maisha yao. Endelea.
Anasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
So kuna kitu kinaitwa tamaa. Tamaa za mwili. Ndio haya Yakobo amefanya nini? Wivu, chuki, haya mambo yote, vitina, makomfi. Endelea.
Anasema kwa sababu mwili utamani kushindana na roho,
Mwili utamani ukishindana na nini?
Na roho.
na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
So mambo kama haya yakiwa yamejaa kanisani, mnaweza mkafanya kile ambacho mnataka kufanya kweli? Inakuwa ni ngumu. Namba 18.
Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Good. So Yakobo ametumia neno tamaa. Hilo neno tamaa Yakobo amelitumia kuwafanya waone kwamba huu sio uhalisia wa wao ni nani au utambulisho wao katika Kristo. Mwatamani. Maana hiyo tamani kuelekea matendo ya mwilini. Manake Yakobo anataka kuwafanya waone kwamba huu sio utambulisho wenu kabisa katika Kristo Yesu. Hizi tabia zinatokea katika tamaa zao. Hizi tabia, wivu, chuki, matendo mabaya inatokea katika tamaa zao, ambazo ni matokeo ya kukosa taarifa au uelewa wa utambulisho wao katika Kristo. Hizi tabia, narudia tabia, na ninapozungumzia tabia basi Yakobo anaongelea mapikano hayo, wivu, chuki. Hizi tabia zinatokea katika tamaa zao ambazo ni matokeo ya kukosa taarifa au uelewa wa utambulisho wao katika Kristo. Wakati ambapo mwamini anakosa taarifa au uelewa wa utambulisho wake katika Kristo Yesu, anajikuta katika mambo kama haya. So hizi tabia zinatokea katika tamaa zao ambazo ni matokeo ya kukosa taarifa au uelewa wa utambulisho wao katika Kristo Yesu. So hii inatuonyesha nini?
Lazima watakuwa walikuwa wanajilisha katika mulo usio sahihi. Manake walikuwa wanakula katika neno ambalo halijaandikwa na Mungu. Kile walikuwa wanakula si kile Mungu alimaanisha. Walikuwa wanakula katika mulo mwingine. Hii inatuonyesha kwamba hawa watu itakuwa lazima walikuwa wanakula katika mlo usio sahihi. Yaani kupokea taarifa isiyo sahihi ukiambiwa kwamba ni neno la Mungu. Maana ndio inasalisha haya mambo katika maisha ya watu. Inasalisha mambo haya katika maisha ya watu. So taarifa isiyo sahihi ya neno la Mungu inaweza ikasalisha haya mambo. Haleluya.
Amen.
For example, leo hii injili inahubiriwa, unasikia kwamba Mungu anakuinua kuliko ndugu zako. Sasa swali, hawa ndugu, chukulia mfano, nao wameokoka, si ndio? Wameokoka kama wewe, lakini unaambiwa Mungu anakuinua kuliko ndugu zako. Sasa ndugu zako wakikusikia, haya, chukulia mfano, ndugu yako yuko humo kanisani na pastor hajawahi mjua, maybe hiyo ndio siku amekuja kama mgeni, alafu anasikia Mungu anakuinua kuliko ndugu zako, utakuwa mkuu kuwaliko, hata watakuonea wivu na wako hapo
Ama hata aende kwingine atabiriwe.
eh?
Hata aende kwingine atabiriwe hivyo.
Hata
Huyo ako huko anatabiriwa utakuwa mkubwa kuliko ndugu zako na yako kwingine.
very good. Huyu kwenye yuko anatabiriwa the same, huyu kwenye yuko anatabiriwa the same. Huoni hivi ni vita? So mafundisho kama haya itasababisha wivu, si ndio? Katika kati ya ndugu.
Ndugu.
So mafundisho mengi ambayo inafundishwa makanisani inasababisha nini? Mambo kama haya,
Kuumana na kukulana.
kuumana na kulana. Inasababishwa na nini? Na mlo usio sahihi. Haleluya.
Amen.
So ukitaka kubadilisha mambo haya kanisani, ni watu wafundishwe chakula, walishwe chakula kilicho,
Sahihi.
maana hata uendelea kupikana kuwafundisha kitu kisicho sahihi, lazima haya mambo yatakuwepo. Unajua kuna makanisa wivu uko juu sana, kitu kinaitwa wivu au vitina, yaani vitina, vitina. Unasikia mshirika anakuja anakuambia, "Pastor, bwana, nimeota kanisa limeteketea moto. Pastor, tuombe, kuna vile shetani ametulenga, nimeona kanisa letu limechomeka mpaka likakuwa mavumbi." Unajua uko comfortable, lakini ukimwambia maana ya hiyo ndoto atashangaa sana, kwa sababu ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kufanya nini? Kikachoma msitu mzima. So ni nani? So kanisa limejaa nini? Watu wa viti. Unaona vile wanateketeza kanisa. Yakobo 1:22 mpaka 25.
Yakobo 1 mstari wa 22.
Ehe.
Lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ehe. So mtu ambaye ni msikiaji tu anajitanganya nini? Nafsi yake. Ehe.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia
Kisha huenda zake.
mara akasahau jinsi alivyo.
25.
Anasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
Sasa swali ni hili. Kwa nini Yakobo alitumia neno hamuombi katika mstari wa pili p ama ba?
Kwa nini?